Mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Tulizindua hii kliniki ya ardhi tarehe 1 mwezi wa 8 na leo tunahitimisha hapa tarehe 28 mwezi wa 8. Kilichotusukuma sisi kuanzisha hii kliniki ya ardhi ni kutokana na ziara zetu za mtaa kwa mtaa. Tulifanya ziara hii katika mitaa yote 67. Tulipokea kero mbalimbali katika sekta mbalimbali, lakini sekta ambayo iligusa hisia ya watu wengi ni katika sekta ya ardhi. Kwa hiyo tukakaa tukakubaliana kwamba kuna haja ya kufanya jambo ambalo ni hili tumelifanya. Na mpaka sasa hivi tangu tumeanza kusikiliza migogoro hii ya ardhi tumekutana na migogoro 316, lakini migogoro 197 imepata suluhisho, tumeipatia suluhisho la moja kwa moja, lakini migogoro 124 bado inaendelea kushughulikiwa. Na hiyo migogoro 124 kwa nini bado inaendelea kushughulikiwa? Kwa sababu kuna sababu nyingi. Mtu anakuja kama yeye binafsi anaanza kutoa mgogoro wake, kwa tunakuwa tunatafuta upande wa pili. Tukishakaa nao pande zote mbili ndio mara nyingi unakuta tunapata suluhisho. Kwa hiyo mingine upande wa pili bado tunawatafuta hawajafika, lakini pia kuna watu wengine wamepeleka mashauri yao katika baraza la ardhi la wilaya, lakini lingine ni kesi za mirathi. Lakini changamoto nyingine ambayo imepelekea migogoro hii 124 kutokamilika ni nyaraka mbalimbali ambazo wataalamu wanaziendelea kuzihakikisha ama kuzipekua. Lakini pia sababu ambazo zimefanya migogoro hii kuwa mingi katika wilaya yetu tumezitambua, ambazo tunaweza kuzifanyia kazi. Lakini sababu kubwa ni tuseme kwa uchache, labda kama 4 ama 5. Kwanza kabisa ni kwa viongozi wetu wa mitaa, kwa maana ya wenyeviti wa serikali za mitaa na watendaji wetu wa mitaa, wamekuwa wakishuhudia maudhiano ya maeneo. Yaani unamkuta mwenyekiti anashuhudia huyu ameuziwa eneo na mtendaji anashuhudia eneo hilo hilo likiuzwa. Kwa hiyo imekuwa ni sababu moja kubwa ambayo imepelekea migogoro hii ya ardhi, na wanasheria wametoa taratibu za kisheria ni kwa namna gani watendaji wetu wa mitaa hawaruhusiwi kujihusisha na mahusiano ya aina yoyote katika maeneo yetu. Lakini jambo lingine ni mirathi. Migogoro mingi ya mirathi ni kwamba wasimamizi wa mirathi wamekuwa wakiuza maeneo bila kuwahusisha wanandugu. Kwa hiyo mtu unakuta alikuwa labda ameachiwa nyumba na babake akiwa na umri wa miaka 8, anafikisha miaka 20, anatambua kwamba hii nyumba ilikuwa ni ya kwangu, lakini yule msimamizi wa mirathi tayari ameshaiuza. Lakini jambo lingine pia ambalo ni sababu kubwa ambayo imepelekea migogoro hii kuwa mingi ni elimu. Wananchi wengi hawana elimu na juu ya migogoro mingi ya ardhi. Unamkuta mwananchi anapenda eneo, yeye anaenda kuandikishana kwa mwanasheria huko, wanaandikishana. Sasa wanapokuwa wanaenda kuandikishana kwa mwanasheria, yeye anakuwa anaamini ule mkataba ambao unakuwa umetengenezwa na mwanasheria. Kwa hiyo mikataba mingine inakuwa sio sahihi, mikataba mingine wanadanganywa wananchi. Kwa pia katika hii kliniki tumeweza kutoa elimu kwa namna gani mnunuzi akitaka kununua eneo aingie mkataba wa namna gani. Lakini lingine pia ni urasimishaji. Makampuni binafsi yamekuwa yakichukua kazi hii ya urasimishaji ambao wamekuwa hawajaifanya kwa weledi, wengine wamekuwa hawaifanyi kwa namna ambayo inaridhisha. Na katika hii sababu tumeweza kupata suluhisho ambao sisi kama wilaya ama kama viongozi tumeanza kupima sisi wenyewe, kwamba tumeanza kupima sehemu mbalimbali, kama watu wanafuatilia, tumeanza kupima vumilia ukooni. Hii yote ni kuhakikisha kwamba hii migogoro kidogo inaenda kupungua. Yeah.
Asante. Wakati wa ziara yetu tulibaini kwamba migogoro mingi ya ardhi katika wilaya ya Kigamboni imekuwa ikisababishwa sana na wenyeviti na watendaji ambao wao wamekuwa wakishuhudia mikataba ya mauziano ya viwanja ama mashamba katika wilaya yetu. Na migogoro mingi imekuwa ikisababishwa na wao kwa sababu kwa nyakati tofauti mwenyekiti na mtendaji wamekuwa wakishuhudia mkataba ambao mtu huyo huyo anauza ardhi kwa mtu mwingine na eneo lile lile pia linakwenda kuuziwa ardhi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wamekuwa wamesababisha double allocation na kusababisha mgogoro wa ardhi, kwa sababu mkataba unakuta wakati mwingine unashuhudiwa na mwenyekiti peke yake, mtendaji akija anakuwa afahamu kama ile eneo lilikuwa lishauzwa na mwenyekiti alishuhudia, mtendaji naye kwa wakati wake pia anafanyaje, anauza. Lakini kwa mujibu wa sheria zetu za ardhi zinasema kwamba muuzaji, mnunuzi yeye ndo anatakiwa awe makini sana anapotaka kununua ardhi katika eneo lolote lile. Na kuna msemo unasema kwamba buyer be aware, kwamba mnunuzi uwe makini, utafanya utafiti wa document kabla hujanunua, wa nyaraka, utapitia nyaraka kujithibitishia kwamba yule anayeuza ndo mmiliki mwenyewe.
Na pia utahakikisha kwamba unafika, unafanya physical search, unafika eneo ambalo shamba au kiwanja kipo kwenye ile eneo. Utafika pia katika kufanya utafiti wako, pia utatakiwa ufike serikali ya mtaa na serikali ya ili kuonana na mwenyekiti na mtendaji, kuwauliza kama ile eneo kule halina mgogoro, kweli linamilikiwa na yule mtu ambaye anataka kukuuzia, vitu kama hivyo, ili kuhakikisha kwamba unanunua sehemu haina mgogoro. Lakini mwenyekiti na mtendaji tumekwenda kutengeneza nani nzuri, namna nzuri ambavyo watakwenda kuendelea kushuhudia, japokuwa kisheria kabisa wao hawaruhusiwi kushuhudia mikataba ya mauziano, kwa sababu kisheria anataka kushuhudia mikataba ya mauziano ni mwanasheria. Lakini wao wamekuwa wakishuhudia na watu wamekuwa wakiwaamini kwa sababu wao ndo wanajua zaidi maeneo yao, wanajua vizuri kwamba eneo hili kweli linamilikiwa na mzee Athumani, na wanafahamu kabisa eneo hili mzee Athumani hajaliuza. Kwa hiyo wamekuwa wakishuhudia mikataba hiyo. Na napenda niwaambie watu kwamba mikataba yote ambayo imeshuhudiwa na mwenyekiti na mtendaji haina tofauti na ile mikataba ambayo inakwenda kushuhudiwa na jirani yako. Ni kama vile tu unamwomba jirani yako, mimi nanunua ardhi hapa, naomba uwe shahidi yangu. Hiyo mikataba yao, hadhi yao ndio iko hivyo, haiwezi kufanana na ile mikataba ambayo wanasheria wanakuwa wameiandaa. Kwa namna hiyo basi sisi tumeona kwamba kwa kuwa mwenyekiti na mtendaji ni watu ambao wanafahamu vizuri ile maeneo yao na wanajua eneo hili linamilikiwa na nani, wanajua watakwenda kusaidia kutatua migogoro hii kwa maana sasa tutakwenda kuwabana, kuna namna ambayo tutakuja nayo ambayo watashuhudia mikataba hii, lakini lazima pawepo na sahihi ya mwenyekiti na lazima pawepo na sahihi ya mjumbe. Yaani wote kwa pamoja wao wamekiri wameuza, na watakwenda kuweka dole gumba zao. Na vile vile hawataishia hapo, watafanya kikao cha kata kinaitwa WDC, watafanya kikao cha kata kuwaambia kwamba tumefanya mauziano haya, na zile taarifa zitafika na hadi kata ili kuhakikisha kwamba eneo lile, kuzuia kwamba eneo lile halitakuwa linauzwa mara mbili au zaidi ya mara mbili, kwa sababu kuna maeneo yanauzwa hadi mara tatu hadi mara nne, na mwenyekiti na mtendaji wa mkoa wakishuhudia. Asante.
Mimi ni mthamini manispaa ya Kigamboni, lakini pia vile vile ni mratibu wa migogoro kwenye idara ya ardhi. Kliniki hii ya migogoro ya ardhi kwetu sisi imekuwa tija kwa sababu awali ilianza kwenye ngazi ya mtaa kwa mtaa, lakini baadaye ikaja kwenye ngazi ya kata kwa kata, ambayo hitimisho lake ni tarehe ya leo, tarehe 28 mwezi wa 8. Lakini katika kliniki hii tumepata kujifunza mambo mengi. Kwanza tumeweza kufahamu namna gani ambavyo wananchi wetu au wananchi ambao katika wilaya yetu wamekuwa wakiweza kueleza matatizo yao, na pia vile vile tumekuja kuangalia pia kuna baadhi ya migogoro mingine ambayo tulikuwa tunaichukulia ni migogoro midogo au mikubwa, lakini unakuta kwenye uhalisia wake ni migogoro tu ambayo inakuwa ni ya kawaida. Sisi kama upande wa ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya maafisa ardhi pamoja na wathamini, sisi tumekuwa tukifanya juhudi za kila Alhamisi kufanya vikao, lakini vikao vile vimekuwa vikilenga kuwasikiliza wale wananchi ambao wana kero mbalimbali. Ya maana zoezi hili lilianza pamoja na Mheshimiwa DC mwenyewe alivyohamia manispaa ya Kigamboni tangu mwezi wa 3 tulianza mpaka tunaendelea, ni endelevu. Kwa sisi limekuwa ni tija kwa sababu tumepunguza migogoro mingi kwenye upande wa ardhi, migogoro ya mipaka kwa mipaka, migogoro ya fidia, kumekuwa na migogoro pia ya maeneo ambayo hayajaendelezwa, mashamba. Kwa hiyo sisi imekuwa ni tija kwa sababu imetuendeleza katika swala zima la kupanga mji wetu na kuweza kuupima kwa ukamilifu. Asante.
Asante sana.